Bwana anasemaga hivi, kuna mtindo wa kusoma Biblia kama kuku au kusoma Biblia kama bata. Nani amewahi kuona kuku na bata wakinywa maji? Kuku akinywa maji anatumbukiza mdomo wake kwenye maji, alafu ananyanyua. Ndivyo watu wengi wanavyosoma Biblia. Anasoma mstari, anasemaje? Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea Yerusalemu. Akakwea Yerusalemu. Kuna wakati mwingine inabidi ukue kwenda mahali. Hiyo ndio watu wanaopata mafunuo kwenye Biblia, inabidi ukue, sio kila siku unaenda chini. Bwana anaenda kusaidia kukwea kwenye maisha yako leo. Kukwea ni kupanda juu. Unasoma mstari, unasoma Mambo ya Nyakati wa Kwanza 22 mstari wa kwanza. Ndipo Daudi akasema, hii ndiyo nyumba ya Bwana Mungu na hii ndiyo madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa kwa Israeli. Haleluya. Ona, nyumba ya Mungu ni sehemu ya sadaka ya kuteketezwa. Leo hii unateketeza nini? Inawezekana una kitu cha kuteketeza, unashika na huo mstari. Huyo ni usomaji kama nini? Kuku. Unaenda sehemu unasoma, Ibrahimu anaambiwa mtoe mwanao wa pekee. Shida ni kwamba hata kuambia mtoe mwanao wa pekee. Sasa kama una watano, sasa basi tuirohoishe hiyo mwana wa pekee iwe ni kile kitu unachokipenda sana. Mshahara wako wote unaupenda sana, shamba lako unalolipenda sana, litoe, toe kama kuku, nyoa kichwa juu. Inawezekana kuna kitu ambacho kinaupendeza moyo wako, ile bracelet yako ile, toe kama Ibrahimu alivyotoa mwanao pekee ampendaye sana. Naambiwa alafu lete madhabahuni baada ya semina. Na wewe kichwa panzi, unachukua mshahara wako, unadaiwa vikoba, unadaiwa songesha, unadaiwa bustisha, unadaiwa kodi ya nyumba, ndo kwanza ndo umepewa hiyo ikusaidie kuondoka kwenye majaribu na matatizo ya kudaiwa. Ghafla unaambiwa toa na kile kilichoingia kwenye akaunti yote. Utoaji ni jambo zuri, lakini ikifanyika kwa manipulation kitu kibaya. Na wewe umezoea kudaiwa kama mstari kamoja, kama habari nzima.